Tena kumbe kocha mwenyewe. Refa! Refa sabu! Mganga vaa jezi. Mpira unahitaji nguvu za giza, vaa jezi.
Mimi ni mganga.
Vaa jezi, mimi sio kocha, vaa jezi.
Tushafunga mwenye.
Vaa jezi, game inahitaji nguvu za giza, nguvu za kawaida wewe. Vaa jezi. Mimi sitaki mchezo mimi.
Sasa mimi nacheza namba ngapi?
78. Jamani, nimezoea sana kufichwa, naonyesha vitu vya chini vya bahari vya uongo, naingia ndani ya bahari leo, nazama, naonyesha vitu vya ndani vipoje? Nazama mpaka chini, naonyesha vitu vya ndani vipoje. Simu yangu hii hapa haingii maji kama mnavyoiona. Naenda chini najirekodi, kama hapa naosha kamera, najirekodi, alafu mtaona vitu vya ndani vipoje.
Kumekucha, kumekucha.
Oa, Zala, tunaomba mrejesho wa chini ya maji. Vipi, kuna vitu gani umerekodi? Oa, oa. Naomba basi mrejesho mwanangu. Sasa mbona unakimbia? Oa, Zala, tuonyeshe basi ulichokirekodi chini ya maji. Tuonyeshe.
Hivyo nasemaga ukiona mchezo unapona.
We anko, mbona kinyonge sana leo haunywi au?
Mimi si ndugu zangu natumia dawa, ila mkinipa hicho kichupa kidogo hamna shida. Nishawaambia mwaka huu sikuendesha gari. Yaendesha tu chochote kilichopo mbele yangu. Naongea na wewe mjomba wewe. Hii video nakutumia kwa ajili yako. Nakutumia hii video kwa ajili yako, ujijue uwe na akili. Mambo ya kunichonganisha mimi na wazazi wangu na mama na baba, ujomba wako usinipelekeshe mimi mambo yako yasiende sawa. Sawa. Ndio maana ukaitwa mjomba sio wangu. Wewe mjomba wewe. Acha kuniingilia mimi, unaniingilia naje nirudi kijijini bwana, nirudi nani? Inahusiana nini? Mimi da nipo na sitorudi. Wewe vipi bwana? Yaani mambo yangu unaniingilia. Bahati yako tu ndugu natuunganisha. Mimi ningekutafutia kuna wazee huku wapo tu 2000 unatengenezwa. Wewe mjomba usinikorofishe. Na kutumia hii video. Kwanza mimi sasa nakufunga kisheria, nishakuwa mtu wa system. Nishakuwa mtu wa system nakufunga kisheria. Kwanza kutumia hii video kukupa onyo.
Kumekucha, kumekucha.
Nzuri.
Sasa hizi.
Habari.
Kwa hiyo kumbe naye ni mtu wa system mwenzetu. Wewe mtu wa system mwenzetu.
Mtu wa system.
Sasa tufahamiane.
Namtishia tu mjomba, namwelekeza mjomba.
Tufahamiane. Kwa hiyo mwenzangu wewe ni tawi gani? Tufahamiane kidogo.
Mimi namtumia tu mjomba kumwelekeza achumbea.
Ndio, lakini sasa TG mkwaju, nijue tawi lako kidogo ili tujue tunasaidiana vipi hapa.
Hapo mbele sijui unatajaje.
Haujui namba za mbele zozote zile, haujui kuna vitu gani vinafuata hapa. Lakini wewe ni mtu wa system, si ndio? Sasa nisikilize, ningeomba twende ofisini. Kufika ofisini pale utajirekodi kipande kingine cha kumtumia mjomba cha system. Kule pia kuna watu wenzako wa system wenzako utakutana nao.
Umesemaje?
Samani, breki zimefeli.
Breki zimefeli kivipi mbona sikuelewi?
Yaani zimekataa breki na hapa kukaa sawa itachukua wiki nzima.
Kusimama wiki nzima mbona sikuelewi ni shida. Wewe vipi wewe?
Ndio maana tukakuomba samani.
Asa msamaha unasaidia msamaha ndo nini? Breki imefeli kivipi mbona sikuelewi wewe?
Sijui muelewa au.
Tayari mauli kataa kabisa. Jamani, haya maisha yapo serious kabisa. Yaani wanaume wake wote ana ndevu. Ukiachana ndevu mweusi, anakula mpaka sausage, anakula chips mwanaume.
Kwa hiyo bro, wewe mweupe.
Yaani mbele ya wadada wakula chips kabisa maana wewe una blessing bwana. Sikuelewi.
Bro, wewe mweupe.
Anakulaje chips? Jamani, nani unakulaje chips? Unakulaje nani sausage kabisa mwanaume anakula sausage.
Msikize wewe.
Una bless wewe?
Msikize.
Eh?
Mimi na bless. Mimi na bless.
Ah, wanakuomba haiwezekani.
Mimi na bless.
Haiwezekani ukala na nini chips?
Umekula? Wewe umekula?
Bwana unakulaje chips bwana?
Baridi.
Ile ni nyuma. Wacha chips zangu. Wacha niko.
Nini? Wewe mwanaume ali chips wewe. Kula ugali, acha ukamba kamba.
Oi. Hebu nipe simu yangu. Hauna kingine chochote? Ha?
Chingine kipi?
Jisafishe hapo, jisafishe chap chap, jisafishe mpatie kitu changu.
Ndio chako vipi?
Mpaka mara niletea ubabe. Mimi huu mtaa wote na umudu. Yaani mimi ndo kusema, yaani mimi ndo sasa mimi kujichanganya.
Kwa umesema nikupe cha kwako kingine kipi?
Hamna ndugu yangu, nafikiri mimi kuna muuni hapa basi, sina hadi namba. Chenyewe kilikuwa cha makamasi.
Wewe una nikuda au taxi bed? Nishaichanganya nitafanyaje?
Mimi napendaga.
Mimi kama kocha nimekubali na nimeridhia kuendesha hii timu ya
Young Africans. Young Africans.
Nimekubali kuongoza timu ya nini?
Yanga, Yanga. Soma hapa.
Ya Afrika, timu ya Afrika. Pia wamenipitisha
Young Africans. Young Africans.
Kama alivyosema nimekubali kuiongoza hiyo timu kwa sababu ina uhaba makocha, afu mimi CV zangu
Mambo ya uhaba wa makocha ya nini?
Hayahusiani.
Wewe sema tu umekubali na nini, mambo hayo usiingilie hayo.
Budget imenikubali mimi hapa. Kwa hiyo budget yao imenikubali, kwa hiyo nitaiongoza hii timu. Pia ningependa kusema kwamba uongozi umenikubali, timu imenikubali, jina lenyewe limenikubali na wachezaji wamenikubali. We shabiki ni nani unikatae kocha? Kwa hiyo mimi kocha nitakuwepo na nitaweza kufanyaje
kushinda nafasi
nafasi Wa kwanza uongo, mimi siwezi kusema hivyo.
ya kwanza.
Wa kwanza uongo.
Sema nafasi ya kwanza tu.
Ya kwanza ndio uongo, siwezi kusema hivyo.
Sasa sikiza waandishi wa habari hapo wanarekodi. Wewe sema tu nafasi ya kwanza.
Sasa mimi sidanganya siwezi. Wallahi mimi Muislamu kudanganya siwezi. Kwa hiyo wanangu mimi maswala ya uhuni mimi mwenyewe muuni. Yaani mimi siwezi kupelekeshwa na mtu. Yaani mtu mmoja nipelekeshe mimi? Mimi muuni. Siogopi mtu.
Wewe unasemaje wewe?
Ah, mwanangu mimi sikuogopa cha nini? Nafikiri ukificha jicho ndo utanitisha mimi. Mimi sitishiki, ficha jicho fanyaje ficha nini? Mimi sitishiki.
Yaani mimi naongea na wewe afu naongea na wengine?
Wewe chulito, wane naongea na wewe hapo unaangalia kwingine. Oh, mtu anapokuongea na wewe. Wewe angalia mtu anayekuongelesha, uangalia naye. Wewe vipi? Hapo mimi sikuogopi mdogo wangu. Shajichanganya.